Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi ndio mwenyekiti wa bodi ya wadhamini BAKWATA Taifa. Nipo katika, mimi pamoja na wenzangu tupo katika katiba, kwa maana kwamba katiba ya BAKWATA ndiyo iliyotuweka katika madaraka haya, kwa maana kwamba kazi yetu ni kuhakikisha kwamba pamoja na shughuli zingine, moja katika mambo mengine ni mali za BAKWATA, kwa maana kwamba sisi tumepewa madaraka ya kuzihifadhi zile mali za BAKWATA ambazo zipo tulizozikuta, pia kufuatilia mambo ya wakfu, kwa maana ya zile mali ambazo watu waliziacha na wakatoa kama utashi wao kwamba ziwe mali za BAKWATA wakati wapo au wameshafariki. Zile mali zipo zinaitwa ni wakfu. Pia kazi yetu nyingine ni kuhakikisha kwamba mali za BAKWATA hazifujwi, haziibiwi. Tunaziratibu, tunazijua kupitia viongozi mbalimbali wa kila mkoa nchi nzima, na kuhakikisha kwamba hizo mali zinajulikana na kwamba hazipotei ovyo. Tatu nyingine ni kwamba sisi tunaruhusiwa kununua na hata kuuza zile mali kama inaonekana ni kwa manufaa ya Waislamu au BAKWATA. Kwa hiyo hizo ndio kazi ambazo tunazo. Sasa ndio maana wakati huu mkutano tuliohudhuria ni wa Baraza Kuu, katika ufunguzi nikatoa wito kwamba sasa Waislamu wanazidi kuongezeka idadi yao, lakini mali zinabaki ni zile zile. Sasa ni kwamba uzuri serikali yetu inatoa fedha kwa ajili ya kupima maeneo kama hivi, maeneo ya ardhi kwa ajili ya matumizi mbalimbali, shule, zahanati, hospitali ambazo BAKWATA inatakiwa kuwa na shule zake na zahanati zake na hospitali zake. Sasa inatokea kwamba kule mikoani au wilayani, utaratibu unapofanyika wale viongozi wa wilaya au mikoa wanakuwa kama vile hawafuatilii. Kwa nikatoa wito kwamba wafuatilie, wawasiliane na ofisi za ardhi, ili wakati inapotokea fungu fulani la fedha limetolewa kupima ardhi, wao waende pale wajue kwamba nani hizo sehemu hizo zilizowekwa labda za kujenga hiyo miundombinu, kwamba je, wao sehemu yao ni ipi, ili waweze kuweka taratibu zinazotakiwa kisheria, ikiwa ni pamoja na kupeleka kadi, ama kupeleka kumbukumbu ili wapewe, ili ziwe sasa ni mali za BAKWATA. Na kwa utaratibu ni kwamba sisi wanatuletea sisi makao makuu, na mimi mmoja ni mmoja wapo ambaye ni natia sahihi, yani signatory pamoja na wajumbe wenzangu, ili hati hiyo ya iweze kupatikana ya kumiliki hizo sehemu. Sasa kuna mikoa ambayo wanaendelea kufanya vizuri, lakini kuna mikoa mingine nimewaambia wajumbe hapa kwamba hatujaona wanafanya nini. Kuhusu swala la maboresho ambalo limetajwa na Mufti, mimi naliunga mkono, kwa sababu swala la maboresho hata mimi wakati nikiwa kazini kule kama kamishna wa jeshi la polisi pamoja na wenzangu na mkuu wa majeshi, mkuu wa jeshi la polisi na wengine maafisa wengine, tuliliridhia lile swala, na unaona jeshi la polisi lilibadilika haraka sana, hata muonekano tu wa askari umebadilika na tabia ile customer care, ukaona kwamba kuna hata dawati la jinsia hivi viko pale, vitu ambavyo zamani vilikuwa havipo, unaona. Kwa hiyo na BAKWATA nayo inahitaji maboresho ya aina hiyo, kwamba kuna mambo ambayo yalizoeleka ya muda mrefu ambayo sasa hivi hayasaidii, yanatakiwa yaboreshwe, na pia kuwe na mabadiliko ya mawazo katika uongozi wa BAKWATA. Wasifikirie yale yale ya nyuma tu, waende sambamba na kipindi hichi ambacho Watanzania mawazo yao yanakwenda mbele zaidi. Kwa hiyo inawezekana kuwashirikisha wananchi ili kuweza kuingia katika haya maboresho, kufanya semina, makongamano na vitu mbalimbali ambavyo vitaleta mahusiano kati ya uongozi wa BAKWATA na hawa ambao ni wananchi wa kawaida au waumini au Waislamu. Hiyo ndio inaleta maboresho. Lakini maboresho ambayo hayawaunganishi viongozi wa juu na waumini wa kawaida sio maboresho. Lakini vile vile na mimi namkubali sana mufti wetu Dr.
Haji Sheikh Abubakar bin Zubeir kwamba ni mtu ambaye wa mabadiliko, utashi wake wa yeye ni mkubwa zaidi kuliko kasi ya uongozi wa BAKWATA. Kwa hiyo tunafikiri kwamba ni vizuri watu wakamsikiza sana, wakamfuatilia sana. Wakimfuatilia huyo watagundua kwamba ni mtu ambaye anaenda na wakati, ni shekhe ambaye anaenda, ni mufti ambaye anakwenda na wakati. Ndio maana ameheshimika sana mpaka akapewa udaktari wa heshima. Kwa hiyo mimi nafikiri BAKWATA hatuna tatizo, isipokuwa tufuatilie mambo yetu, mali zetu, tufuatilie maendeleo yetu, tuende sambamba na dunia inapokwenda sasa. Tusibaki tu upande mmoja, twende tuige, tuwang'one, tuwaingize watu. Hata mambo ya kiuchumi haya yanayozungumzwa, BAKWATA ni taasisi kubwa, ina uwezo wa kujitengenezea mifumo ya uchumi, lakini si wao peke yao, lazima wawashirikishe wataalamu wa maboresho, wawashirikishe wataalamu wa uchumi, ndipo BAKWATA itaweza kwenda mbele. Nashukuru sana. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.